Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Bosco mwenye umri wa miaka 27 na mkazi wa mtaa wa Olmokea, kata ya Murieti, mkoani Arusha, amekutwa amefariki dunia katika mazingira yanayozua maswali kwa wakazi wa eneo hilo. Wakizungumza, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema Bosco alikutwa akiwa na majeraha mbalimbali sehemu tofauti za mwili wake, hali inayoashiria uwepo wa ukatili au tukio la vurugu lililotangulia kifo chake. Mwenyekiti wa mtaa wa Olmokea, Abdalla Yahaya, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, akisema kuwa mamlaka husika tayari zimejulishwa na uchunguzi wa awali umeanza kufanyika ili kubaini chanzo halisi cha kifo hicho. Majirani wameeleza huzuni na mshangao kutokana na mazingira ya tukio hilo, huku akitoa wito kwa vyombo vya dola kuchunguza kwa kina ili ukweli uweze kufahamika na haki kutendeka. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Afu akajitundike, afu atoe mkanda wake, atoe mkanda kiunoni, ajitundike na ule mkanda. Na kipigo alichokuwa nacho ni kama mtu amevurutwa, amechafuka.
Hali ya taharuki imejitokeza katika mtaa wa Olmokea, kata ya Murieti, mkoani Arusha, baada ya kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Bosco kukutwa akiwa amefariki huku chanzo kikiwa na utata kama ilivyoelezwa na majirani. Manara TV tumefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya majirani wakisema kuwa Bosco amekutwa akiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake.
Kwa jina mimi naitwa Lina, ni mkazi wa Olmokea. Bosco ni rafiki yangu wa karibu sana. Lakini ili tukio limetokea linatutatiza. Tujakataa kama kweli kajijeruhi kajiua, lakini umbali alojikuta ametundikwa. Kwa umbali alokutwa ametundikwa na kusema mtu kujijeruhi na majeraha alokutwa asingefika umbali ule kwa yeye mwenyewe mpaka kupanda kwenye mti. Kwa kusema kwa yeye mwenyewe kujijeruhi ni uongo, labda ni kuna watu wamemjeruhi wakamvuta kutoka, wamemjeruhi ndani wakamtoa kwenda kumtundika kwa kule. Na ushahidi wakarudisha, kwani mlango ulikuwa wazi, mtu anaweza akakujeruhi zile zile silaha zako akakurudishia ndani julikane ni wewe. Kwa mahali alipokutwa na tunavyoelezwa, maelezo hayo sisi kwa watu tunaona yanatofautiana na tukio tunaloliona sisi tuliowahi. Maana yake kajijeruhi vibaya mno, kwa kusema kutoka hapa mpaka alipojitundika kwa yeye mwenyewe ni uongo. Hata kama alisema hivyo, unajua kila mtu na mambo yake, kama mwili wake labda ulikataa, alishaona labda mauti yake. Kila mtu mwingine anaweza akasema leo aje nimrudie Mungu wangu, kumbe ndio siku yake ya mwisho. Kwa hiyo alishaliona labda tu matukio yake, roho yake haimpi vizuri, lakini kusema Bosco amejiua, si ni mtu wake wa karibu sana, ni rafiki yangu wa karibu, tunamjua ana kilichomuuzi hivyo. Maana kuna mahali alikuwa anakaa mwenyewe, saa hiyo saa 7 ametoka, alikuwa anakunywa pombe yake vizuri, ana nani na akapanda to yake vizuri, akasema naenda nyumbani. Alikuwa yuko vizuri sana. Kusema eti watu wanasema alikuwa yuko vizuri, hiyo ni uongo. Jamani, serikali iendelee kuchunguza hilo swala, wasilichukulie tu juujuu kusema kajiua. Hapana, kujiua umbali aliyojitunika kwa sisi raia tunakataa jamani. Kwa kweli tunakataa hilo. Serikali tusaidie tu. Uchunguzi wa dakika 5 uliotolewa hapana, tujarizika nao kwa kweli sisi wananchi. Polisi wamesema kwamba viashiria vilivyokutwa ndani vinasemekana kwamba amejijeruhi mwenyewe akaenda kujitundika, lakini ingekuwa ni yeye amejijeruhi, umbali alojitundika baba, hata mkiangalia majeraha aliyokuwa nayo asingefika kule mbali. Yaani wamerahisisha kazi yao, ni wataki, lakini sisi tunaomba serikali iendelee kuchunguza. Kuna mtoto juzi amekutwa tena huko mtoni amekufa. Baada na hivi vya kusema wanaingia nyumba baada ya nyumba, ule mtoto akaenda kutupa ndani ya dakika 10. Kwa hiyo tuseme hivi kitu, haya ule mtoto naye atakuwa amejiua. Matukio yamezidi sana huku. Tutakuwa tuchunguze na wasiseme madili manyumba ya piwa la nini. Unaweza usiuze piwa tu, kwani walomuua ni mnywa piwa? Alomuua ni anauza mirungi. Ni mtu tu, uchunguzi ufanyike kama serikali ijue itatoa tamko gani la mwisho, lakini ile tamko sisi wananchi hatujalikubali kabisa. Tunataka uchunguzi uendelee. Majeraha amejeruhiwa hapa kwenye koo, usoni, yani kama kapigwa. Kachoma, ni kachoma ama na vitu vya ncha kali. Ndio maana anashindwa kuelewa kusema kajijeruhi. Kwa yani mtu hawezi kujijeruhi hapa, ajipige yani kama kaburutwa kapigwa, hapana.
Mngewahi mngeona ile tukio, hata nyie mngekuwa na question mark, mngeuliza hili swali kwa wananani. Afu akajitundike, afu atoe mkanda wake, atoe mkanda kiunoni, ajitundike na ule mkanda. Na kipigo alichokuwa nacho ni kama mtu amevurutwa, amechafuka. Yaani serikali tusaidie sisi kina mama, tumekataa hilo tamko la kusema Bosco kajiua. Tunataka majibu yaliyokamilika. Sisi ni wanawake, tunajua uchungu wa mtoto. Tutaki majibu ya kushotikani.
Rafiki yangu mimi namfahamu kwa jina la Bosco. Nilikuwa nafanya naye mazoezi hapo gym Sinoni. Najua ni rafiki yangu sana, ni kijana mstaarabu, mpole. Ni kweli anavuta bangi, lakini ni mtu mstaarabu sana. Mimi nilikuwa nafanya naye mazoezi, tumefahamiana muda mrefu. Hata juzi amenifuata, mimi niko maeneo ya Murieti, lakini amenifuata mpaka Mnarani. Amenifuata mpaka Mnarani, aje kunisalimia. Mimi namjua yeye na familia yake, anakaa pale, nishakuja hapo sana. Ana mke na watoto wawili ninavyojua. Nawafahamu wote, lakini najua ni kijana mstaarabu, pole. Sijawahi kumkuta kwenye matukio ya ugomvi. Na ukisema kwamba labda amejiua kwa sababu ya bangi, watu wanavuta bangi ni wengi, wengi sana. Lakini sijawahi kusikia mtu anajiua kwa bangi, kwamba amechukua kisu akajitoboa toboa mwenyewe afu akaenda kujitundika. Ni rafiki yangu, naumia sana, nimefanya naye sana mazoezi, nafanya naye hadi sasa hivi Sinoni gym pale. Nimepata taarifa sasa hivi tu hapa, nimepigiwa na rafiki yetu mwingine ambaye tunafanya naye mazoezi kwamba nasikia rasta ni hivyo. Sikutaka kuamini, nilikuwa nyumbani Murieti, kaamua kuja mpaka hapa kuja kuangalia. Ni kweli. Yaani kwa mtu mimi ninavyomfahamu Bosco, sidhani kama kweli hata kama ni anavuta bangi, hata kama angekuwa anavuta bangi kiasi gani, kuchukua silaha mpaka kujitoboa toboa mwenyewe afu akaenda huko shambani kujitundika, kwa akili za kibinadamu za haraka haraka, yaani uone jeraha alafu upande wewe tu kidogo tu ukajikata hata na kiwembe kidogo tu, maumivu unayapata alafu umejitoboa. Kusaga hata kama ni wewe. Si ni vijana kweli. Na urefu alopanda, hata kama ni bangi amevuta sado, ndoo, mirungi amekula mirungi labda gunia zima.